Biblia inasema hivi kwenye Mithali kitabu cha sura ya 4, sawa, mimi nitaanzia mstari wa 10. Maneno matatu ambayo hapo, sawa, yaani na nyinyi wote mnaosikia, sawa, ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali, ukaende zako. Amina. Ni kwa ajili ya Dani, lakini ni kwa ajili yenu. Sawa? Sawa. Watoto ambao mtoto unayejua kabisa kwamba tabia yake si nzuri. Shuleni mnakutana wengi. Sawa? Eh? Kwa hiyo kuna marafiki alikuwa nao, nafikiri hapa hawapo, alikuwa nao. Kwa hiyo wao walikuwa ni sababu ya yeye kwamba ule muda ambaye anajua kwa sasa anakuwa na marafiki zake. Sasa na wale marafiki zake, maana nao ndio wale ambao walikuwa wanaingia darasani. Lakini Mungu ni mwema kwamba sasa amefanya vizuri. Sawa eh? Na ninapomwambia nimemwelekeza katika njia anaelewa. Si ndio Daniel? Unaelewa eh? Eti watoto mnaelewa majukumu yenu? Ndio. Wajibu wa mtoto unaujua eh? Ndio. Na nimefanya hivyo kwa sababu amesikiliza na bado naendelea kumwambia kwamba aendelee kusikia mausia. Sawa? Ndio. Anatambua kwamba anatakiwa aende shule, anatambua aje tuisheni. Na mwishoni nikamwambia hivi, asema jiepushe, usiingie katika njia ya waovu wala usitembee katika njia ya wabaya, jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali. Nasema igeukie mbali, jiepushe nayo, usipite karibu nayo, wala igeukie mbali uende zako. Sawa? Nimemaliza.
Oh, ainuliwe.